Naomba sasa kumkaribisha, huyu ni dada yetu, shangazi yetu, mama yetu kwa wengine, mtu bingwa kweli kweli. Huyu amemsaidia Rais Magufuli wakati wa korona, korona ikalala mbele. Kwa heshima kubwa nikukaribishe mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Tanga mjini, Comrade Ummy Mwalimu almaaruf Odo.
CCM oye! Tanga oye! Wanawake jeshi kubwa, CCM ushindi ni lazima, kama noma. Ndugu viongozi ambao mko meza kuu, ndugu zangu Wanatanga, hususan Wanakorogwe, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Niliyesimama mbele yenu ni Ummy Ali Mwalimu, mgombea ubunge wa jimbo la Tanga mjini. Nami ninasimama hapa kifua mbele kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kumwombea kura za ndio, kura zote za Wanatanga, Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Wanatanga, kazi ya Rais Magufuli inaonekana ndani na nje ya Tanzania. Lakini nizungumzie kuhusu jimbo la Tanga mjini. Mheshimiwa Rais Magufuli amewatendea haki watu wa Tanga mjini, na ndiyo maana upinzani sasa umekufa Tanga mjini. Tunachukua jimbo tarehe 28 2020. Nitazungumza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kazi kubwa na nzuri ya Rais Magufuli katika kujenga na kuimarisha miundombinu ya kiuchumi. Ndugu zangu Wanatanga, hususani watu wa Tanga mjini, tunayo kila sababu ya kumpa kura zetu zote za ndio Dr. Magufuli kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika kupanua bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga ndiyo uchumi wa jiji la Tanga, ndiyo uchumi wa mkoa mzima wa Tanga. Rais Magufuli haijapata kutokea, amewekeza bilioni 372 kwa ajili ya kuchimba kina na kufanya maboresho ya bandari ya Tanga ili meli kubwa ziweze kutia nanga katika bandari yetu ya Tanga. Ndugu zangu Wanatanga, maana ya uwekezaji huu ni nini? Tutapata ajira kwa vijana wetu, kwa wanaume, kwa kina mama. Tutapata biashara, lakini pia tutaongeza vipato vyetu. Hiyo ndiyo alama kubwa ambayo Rais Magufuli ametutendea Wanatanga. Kwa hiyo Wanatanga mjini, lakini pia watu wa Korogwe, kwa sababu bandari ya Tanga ni yetu sote, lazima tumwambie Rais Magufuli asante sana kwa maboresho ya bandari ya Tanga. Mameli makubwa yatatia nanga katika bandari zetu, mambo yatakuwa mswano. Hapo vipi? Jambo la pili, kwa nini tumpigie kura za ndio Rais Magufuli? Ni uthubutu wake, ni uchapakazi wake. Amewezesha kupigania mradi mkubwa Afrika Mashariki na Tanzania nzima wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani katika halmashauri ya jiji la Tanga. Mradi huu wa Tanzania mnafahamu nchi jirani walivyokuwa wanautaka, lakini Magufuli kwa sababu anatupenda Wanatanga, kwa sababu anataka kuinua maisha ya watu wa Tanga, Tanga mjini, kwa sababu mradi huu haujaishia tu Tanga mjini, utapita katika wilaya 5 za mkoa wa Tanga na kata 45 na vijiji zaidi ya 100. Tutapata ajira ndugu zangu Wanatanga, tutaongeza vipato kutokana na mradi huu kwa sababu kuna ajira zaidi ya 1000. Ninaomba tarehe 28 kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Nikiangalia sekta nyingine, maana nilisema miundombinu, lakini sitaki kuongea reli. Wanakorogwe mmeona reli imeanza kupita.
Kutoka Dar es Salaam Korogwe mpaka Arusha, tumpe kura za ndio. Na kule Tanga mjini tumeona maboresho ya stesheni ya Tanga. Tanga tunataka sasa hivi turudi enzi zile za kupanda treni kutoka Tanga mpaka Arusha, Tanga mpaka Dar es Salaam. Hapo vipi? Tumpe kura za ndio Dr. John Pombe Magufuli. Nikiangalia huduma za kijamii, ndugu zangu wana Tanga na sisi watu wa Tanga mjini, nawaomba sana tumwambie Magufuli asante sana kwa kumpa kura zote za ndio. Katika vituo vya afya 487 vilivyojengwa na Magufuli nchi nzima, jiji la Tanga tumepata vituo 6. Haijapata kutokea ndugu zangu wa Tanga mjini, kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini wameeleza wabunge, mkoa wa Tanga tumepata vituo 22, bilioni 9.4 zimemwagwa na Magufuli kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Na hapa mwenezi, niruhusu nijibu jambo moja. Kuna watu wanasema maendeleo ya vitu, hawana sera, wameishiwa. Hivi mwanamke mjamzito aliyepata uchungu pingamizi akajifungulie wapi kama hujengi vituo vya afya vyenye vyumba vya upasuaji? Na ndiyo maana Magufuli amepunguza misiba katika familia za Kitanzania. Amepunguza misiba ya kina mama wajawazito. Vifo vimepungua kutoka 11,000 kwa mwaka vya wajawazito hadi vifo 3,000 kwa mwaka. Haijapata kutokea dunia nzima. Vifo vya watoto wachanga, kina mama wajawazito walikuwa wanabeba ujauzito kwa sababu ya huduma mbovu za afya, vichanga vinakufa. Leo tumepunguza kwa sababu ya uthubutu wa Magufuli, tumepunguza vifo vya wajawazito kutoka 25 katika kila vichanga 1,000 hadi vifo 7. Nani kama Magufuli? Nimalize kwenye sekta ya afya, ndugu zangu. Tumefanya maboresho katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Bombo. Leo hakuna haja ya kwenda KCMC Moshi wala Dar es Salaam kupata huduma za kusafisha damu, dialysis. Magufuli ametuletea mashine 12 katika hospitali yetu ya rufaa ya Bombo. Bilioni 4.6 tumeboresha huduma za magonjwa mahututi na huduma za dharura. Ndugu zangu, ukimwelezea Magufuli katika sekta ya afya huwezi kumaliza. Kazi yake ni kubwa na nzuri. Mimi mawaziri wenzangu wa afya wananiuliza kumefanyika kitu gani, maajabu gani Tanzania?
Ikikupendeza uridhie, mikutano yako yote unakuja mapema, na mimi leo nisamehe, nilikuwa nimebakia na wabunge wawili kuomba kura hapa kwa unyenyekevu, na kuomba uridhie nimkaribishe tena dada Ummy Mwalimu na mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo hili la Korogwe, waje hapa waombe kura kwa dakika mbili mbili, lakini naomba Ummy ukija, liko lile jambo la wakina mama. Wewe umemsimamia, umemsaidia Rais Magufuli kwenye eneo la afya, nataka uliweke sawa kuhusu huduma za afya na namna ambavyo zimebadilisha maisha ya Watanzania. Karibu sana Comrade Ummy.
CCM oye! Tanga oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais, ndugu viongozi na ndugu zangu wa Tanga, naomba niendelee pale nilipoishia. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wa Tanga, nilikuwa natoa ufafanuzi mmoja. Kwa nini tumpe kura zetu zote za ndio Dr. John Pombe Magufuli? Nimeeleza kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya katika kuboresha huduma za afya ikiwemo ujenzi wa miundombinu. Tumezungumzia vituo vya afya 487, hospitali za halmashauri 77, hospitali za rufaa za mikoa 10 na hospitali za rufaa za kanda 3. Nilichokuwa ninawaeleza, kuna baadhi ya watu wanasema tumewekeza kwenye maendeleo ya vitu badala ya maendeleo ya watu. Ndugu zangu Wanatanga, narudia tena kuomba kura zenu zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu hiyo miundombinu ya vitu ndiyo imeokoa maisha ya kina mama wajawazito. Kabla ya Magufuli, wanawake 11,000 walikuwa wanafariki kila mwaka kutokana na ujauzito. Vituo vya afya vilivyojengwa Vimeweza kuokoa maisha, kupunguza vifo kutoka 11,000 kwa mwaka hadi vifo 3,000. Kwa nini wanawake wa Tanzania wasimchague Magufuli? Kwa nini wanaume wa Tanzania wasimchague Magufuli? Lakini nilikuwa nazungumzia vifo vya vichanga vyetu. Huduma zilikuwa mbovu. Kina mama wajawazito wanapata uzazi pingamizi, wakajifungulie chini ya mti. Ni lazima wakajifungulie kwenye zahanati na vituo vya afya ambayo Rais Magufuli amejenga. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, nina hakika wanawake wa Tanzania, wanaume wa Tanzania, vijana wa Tanzania watakupa kura. Umepunguza misiba katika familia za Kitanzania. Vifo vya watoto wachanga vimepungua kutoka 25 katika kila vizazi hai 1000 hadi vifo 7. Kwa nini watu wakunyime kura? Ninawaomba sana Watanzania. Lakini tukiangalia vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 vilikuwa vifo 67 katika kila vizazi hai 1000. Leo tuna vifo 11 katika kila vizazi hai 1000. Watanzania, Mheshimiwa Rais, ninawaomba Wanatanga na Watanzania, zile dua za kusema alhamdulillah, nimejifungua salama, nimekuja na kichanga changu nyumbani, tuzionyeshe tarehe 28 kwa kumpa kura zote za ndio Dr. John Pombe Magufuli. Nimalize kuhusu masuala ya ambulance. Haijapata tokea Tanzania nzima, haijapata tokea kununuliwa na serikali ambulance zaidi ya 150 kwa wakati mmoja, na nyingine ziko Lushoto, wameongea wabunge, tumepeleka Handeni, tumepeleka Muheza na tumepeleka katika wilaya ya Tanga. Ndugu zangu, naomba niseme ya kwangu, nimalize la kitaifa, bima ya afya. Kuna changamoto zimekuwa zikielezwa kwamba bima ya afya haiwafikii Watanzania wengi. Ndugu zangu Wanatanga na Watanzania, kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa wa 136, Rais Magufuli na Chama cha Mapinduzi tunaahidi kuimarisha bima ya afya ili sasa Watanzania wengi mnufaike na yale mapinduzi makubwa ya maboresho ya huduma za afya. Tumpe Magufuli kura akaturekebishie mambo yaende vizuri. Ndugu zangu, naomba niseme kuhusu Tanga mjini. Kwenye sekta ya elimu, Rais Magufuli tunakushukuru sana. Tumepata bilioni 4.6 kwa ajili ya kujenga madarasa 233 katika shule za msingi na sekondari. Kubwa Mheshimiwa Rais, tumepata bilioni 4.6 kuboresha shule zetu kongwe, shule ya sekondari Usagara, shule ya sekondari Tanga School, shule ya sekondari Garanosi. Mheshimiwa Rais, sasa hivi vijana wa Tanga wanasoma kwenye madarasa yenye marumaru, na ndiyo maana watu wa Tanga mjini ninawaomba kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Niseme la mwisho kwa wanawake wote wa Tanzania na vijana, kabla ya Magufuli wakurugenzi walikuwa hawatoi fedha za mfuko wa maendeleo ya wanawake na vijana. Rais Magufuli na wagombea wabunge wa CCM tukafanya marekebisho ya sheria. Sasa hivi kutoa fedha za mfuko wa jimbo ni suala la sheria, za mfuko wa maendeleo ya wanawake na vijana ni suala la kisheria, sio suala la hiari. Na ndiyo maana mikopo ya wanawake na vijana imeondolewa riba. Ukichukua milioni 1, Magufuli na serikali yake wanakupa milioni 1, unarudisha milioni 1, hakuna kurudisha riba. Hapo vipi? Wanawake wa Tanga na Tanzania, na ndiyo maana mikopo imeongezeka ya kina mama kutoka bilioni 3.4 hadi bilioni 63.2. Hapo vipi? Mheshimiwa Rais, naomba na mimi kwa unyenyekevu mkubwa nirudie tena kuwaomba Wanatanga na Watanzania, haijapata kutokea kazi ya Magufuli ndani ya bara la Afrika katika maboresho ya sekta ya afya. Mawaziri wenzangu wa afya wananiuliza kuna nini Tanzania? Kwenye korona, mawaziri wa afya wenzangu wananiuliza kuna nini Tanzania? Ninawajibu ni kutokana na kuwa na rais anayemwamini Mwenyezi Mungu, mnyenyekevu, mchapakazi na mwenye maono, na ndiyo maana leo hatuna hata mgonjwa wa korona zaidi ya miezi 3 katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakushukuru sana Rais Magufuli kwa maono yako, kwa uchamungu wako, kwa uchapakazi wako.
Ndugu zangu wa Tanga, naomba kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu zangu wa Tanga mjini, Tanga mjini ninaomba kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Na ninaomba kura zote za ndio kwangu mimi Ummy Ally Mwalimu ili niweze kupata connection. Nimezungumza bandari ya Tanga na bomba la mafuta. Mkinichagua Mheshimiwa Rais na yako kwenye ilani ataweza kukamilisha. Tumepata fidia Mheshimiwa Rais ya bomba la mafuta 3.2 bilioni, watu wa Chongoleani wameshalipwa. Maana yake bomba linajengwa, ajira zitapatikana, biashara zitapatikana na vipato vitapatikana. Lakini ndugu zangu wa Tanga mjini, ninaomba kura kwa madiwani wetu 27 wa jiji la Tanga. Ninaamini safari hii tunamaliza upinzani katika jiji la Tanga. Mheshimiwa Rais, ndugu zangu wa Tanga, Tanga tunataka kuibadilisha chini yako, badala ya kuwa Tanga jiji la mahaba na ukarimu, chini ya Magufuli na mbunge wake Ummy Mwalimu, Tanga inaenda kuwa jiji la mahaba, ukarimu na maendeleo zaidi. Hapo vipi? Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki na kushukuru sana.